Na kusalimu popote unapotizama, hujambo na karibu. Shukrani sana kuendelea kuenzi runinga ya MBCI. Karibu sana siku ya leo baada ya kuadhimisha sikukuu za Pasaka, lakini bado tuko katika ile hali ya kuendelea kuadhimisha sikukuu ya Pasaka. Naitwa Enaeli Luseno napokualika ndani ya kipindi Usasa na Dini. Muda umekuwa ukiendelea na mambo yamebadilika, na ikiwa kwamba maisha si kama yalivyokuwa awali, kwani sasa tunahimizwa kukaa nyumbani. Wale ambao wanaweza kufanya kazi nyumbani pia wafanyie nyumbani, kujifunika uso kwa kutumia barakoa, kuosha mikono yetu, miongoni mwa maswala mengine ya kuzingatia ili kuzuia maambukizi ya virusi vya korona ambavyo vimeendelea kutikisa dunia. Na kwa sasa katika taifa letu maambukizi yameendelea kuripotiwa kuongezeka, huku pia vifo vikiendelea kuongezeka. Lakini pia tunashukuru Mwenyezi Mungu kwamba kuna wale ambao pia wameendelea kupona. Na hivi leo kwenye kipindi Usasa na Dini tunataka kuangazia swala hili kwa kina na mapana, na tukiangalia kwamba je, neno la Mungu lasema vipi? Ugonjwa huu wa korona ni mara ya kwanza kutukia ama ushawahi kutukia wakati mwingine? Na je, uliitwa jina hili hili corona, yani COVID-19, ama ulikuwa na jina lingine? Ndiposa niko kwenye studio na mgeni mtumishi wa Bwana ambaye atajitambulisha jina lake. Tutajadilia mengi siku ya leo. Karibu sana mtumishi kwenye mazungumzo.
Asante Ena.
Kwa faida ya mtazamaji, jieleze jina lako kamili, nani na unahudumu wapi?
Naitwa Kasisi John Muhia Mwangi na shiriki na dhehebu la Deliverance Church. Mimi ni mwinjilisti wa kitaifa wa Deliverance Church na nashukuru Bwana kuwa nawe masaa haya ya kipindi hiki.
Asante sana. Na moja kwa moja mtumishi, bila kupoteza wakati, kama jinsi ambavyo nimeanza kwenye utangulizi, hali sasa hivi si hali. Kila taifa linalia.
Ndiyo.
Mataifa yenye nguvu, yasiyo na nguvu, yote ni kama yamekuwa kwenye mstari mmoja.
Ndiyo.
Walio na pesa, wasio na pesa, kila mmoja analia kwamba ni wapi tutakapopata usalama. Na wataalamu wa afya wametushauri mambo mengi sana kuzingatia ili kuzuia maambukizi ya gonjwa hili la korona.
Yes.
Utasema vipi kuhusiana na hali hii mtumishi?
Hebu niseme Mungu huitwa Mungu kwa sababu yeye ni Mungu. Na Mungu anapoutembelea ulimwengu tunaoishi huwa anatembea kwa njia nyingi. Na mara nyingi watu wanashindwa kumtambua Mungu kati ya shida, katikati ya shida nyingi. Wanamuona shetani na kumlimbikizia shetani mambo mengi sana bila kutambua ya kuwa huyo wanayemuita shetani aliumbwa na Mwenyezi Mungu na hawezi kufanya lolote bila amri yake Mwenyezi Mungu. Kuhusiana na magonjwa ya korona na magonjwa mengine, kwa kimombo wanaita plagues au pestilence, haikuanza leo. Ni magonjwa yamekuweko kuanzia jadi. Leo tunaona madhihirisho yake kulingana na neno la Mungu. Mataifa yanapokosa Mungu, wanapomumuondoa Mungu katika mambo yao na kuona ni wao, aidha hali yao ya kiafya, kipesa, kimaendeleo, ya kuwa ni wao wamejitawala, ni kwa akili zao wenyewe. Basi Mungu kwa wakati fulani amesema kwa neno lake, anashuka na kuwaonyesha ya kuwa yeye ni Mungu mwenye enzi.
Na kabla hujaendelea sana mchungaji, kuna mahali umesema kwamba tunapenda kumlimbikizia shetani yale mabaya yote. Ila kwa kawaida tunajua kwamba Mkristo adui yetu ni mmoja tu ambaye ni shetani. Na haya mabaya yote yanatoka kwake, na hivyo lazima tumkemee, na yeye ndio kulimbikiziwa hayo mabaya.
Ndiyo.
Wasema vipi kwamba eti kwamba hafanyi lolote bila kuruhusiwa na Mungu? Hebu tueleze kiasi hapo tuweze kuelewa.
Tuangalie kimaandiko kwanza, tumuulize shetani ulitoka wapi? Jina lake ni Lucifer. Amekuwa miongoni mwa malaika wakuu, tunawaita archangels watatu, Mikaeli, Gabrieli na Lucifer. Yeye alipoteza enzi yake kwa ajili ya kiburi na kutaka kuwa Mungu. Sasa akatupwa hapa duniani, na akiwa hapa hafanyi lolote bila kontroli ya Mungu. Si kusema dunia ni yake, lakini amepewa aishi mahali gani? Mahali hapa, kama vile sisi wanadamu tumepewa dunia ikiwa ni mali yetu na urithi wetu.
Naye pia alitupwa huku. Kwa hivyo tuangalie the case of Job. Ayubu. Ayubu alikuwa ni mtu mwenye haki mbele za Mungu, alichukia uovu na udhalimu wa kila namna, naye Mungu akamwekea himaya, akambariki kweli kweli na kumlindia vitu vyake. Siku moja shetani anakwenda, wakati wana wa Mungu wanakutana na baba yao, naye shetani akawa mmoja wao, kwa sababu pia yeye ni mmoja wa viumbe vya Mungu. Maandiko haya yatuambia alikuwa kutafuta nini, lakini Mungu alimuona yeye. Akamuuliza shetani, umetoka wapi? Nimetoka huko na huko na humo.
Kuzunguka zunguka.
Nimetoka kurandaranda kurandaranda huko na huko na humo. Sasa akaulizwa, umemuona mtumishi wangu Daudi, yani Ayubu, kwa kuwa hakuna mwingine mwenye haki duniani kama yeye, mcha Mungu, mtu asiyependa mambo ya udhalimu.
Ayubu, eh.
Kisha shetani akamwambia, Baba, kwani huyu Ayubu anakupenda bure? Si umemwekea ukingo mali yake yote na ukambariki? Ondoa ukingo wako naye atakufukuru. Mungu akamwambia nini? Mali yote yake iko mikononi mwako, lakini yeye usimguse.
Kumaanisha kwamba shetani hawezi kufanya kitu pasina ruhusa yake Mwenyezi Mungu.
Exactly.
Ehe, kwa hiyo je, kuna jinsi ambavyo kulingana na hali ambayo tunapitia kwa sasa utasema kwamba pengine labda ni Mungu ameruhusu hali hii?
Hebu niseme hivi, hii si Mungu ameiruhusu, ni Mungu anaifanya.
Kwa namna gani na kwa nini?
Hebu nikusomee andiko moja ili sasa kutoka hapo tuweze. Hebu tusome Exodus 9:15. Kwa kizungu inasema hivi, "For now I will stretch out my hand that I may smite thee and thy people with pestilence, and thou shalt be cut off from the earth." Unaona?
15 Kutoka 9:15 inasema ehe, kwa kuwa mpaka sasa ningelikuwa nimenyoosha mkono wangu na kukupiga wewe na watu wako kwa pigo ambalo lingekufutilia mbali juu ya nchi.
Exodus. Exactly. Na ya kimombo inaeleza wazi ni pestilence. Maana ya pestilence ni ugonjwa, mkurupuko wa ugonjwa ambao unamaliza, unaua kwa haraka na pia hauna dawa. Kwa hivyo ni kusema dawa ya korona ni Mungu, na Mungu huwa ana kusudi lake anapofanya mambo haya, kwa sababu wakati mwingine watu wanaenda sana, wanamuacha sana, wanatenda dhambi kwa kiwango kile ambacho hakuna mtu anayemcha Mungu. Yaani unakuta ile kumcha Mungu ni kama haipo kabisa.
Hakumo.
Unaona, na wale wachache ambao wanamcha Mungu wanakandamizwa na wengi wasiomcha Mungu. Sasa unakuta Mungu wa mbingu na nchi anashuka na anajieleza, mimi ni Mungu, kwa hivyo ulimwengu hautakaa namna hii, utakaa vile ninavyotaka. Na tuangalie in the book of First Chronicles chapter 21. Hiyo tutasoma sana because ndio itakuwa kielelezo chetu. Daudi alikuwa ni mfalme katika Israeli, mpakwa mafuta wa Mungu. Na kisha ikawa katika ufalme wake alifika mahali akafaulu sana kwa vita. Vita vyote alivishinda. Kisha siku moja akamwambia Joab, Yoabu, nenda ukawahesabu Waisraeli wale wanaoweza kubeba silaha, wa kubeba fimbo, wa kubeba upanga. Wewe wahesabu Israeli nzima, nipate kujua nina jeshi la watu kiasi gani. Lakini maandiko yanasema in First Chronicles 21 verse 1 ya kuwa ni shetani alimshinikiza. Satan provoked David. Kwa hivyo unaona mkono wa shetani mali unaingilia. Mkono wa shetani unaingilia hapo to provoke. Kwa hivyo shetani can provoke you to sin.
Anaweza kufanya ufanye dhambi.
Yes, wewe ni mteule, lakini ana uwezo huo, amepewa mamlaka hayo, mwanya huo umefunguliwa. Akufungulie wewe, ili uweze kufunguliwa mashtaka lazima akuwe kwa majaribu. Huwezi funguliwa mashtaka bila kosa. Kwa hivyo shetani alimprovoke King David, naye King David akawahesabu watu.
Shetani akamuinukia mfalme, kiongozi wa nchi, awahesabu watu, si kulala na mke wa mtu, si kumuua mtu, kuhesabu watu, census. Na kisha jambo hilo likamuudhi Mungu kweli kweli. Daudi alipigwa kwa ajili ya kiburi.
Na jambo hili tukisema kuhusu kuhesabu watu, jambo hili huendelea kufanyika katika nchi nyingi wakati tunapoishi sasa ama wakati huu, huwa inafika wakati serikali ya nchi fulani inaamua kuhesabu watu wake ili kupanga mipango ama mikakati ya kimaendeleo, kujua kwamba je, tuna wananchi wangapi, ndio iweze kujua kwamba itajipanga vipi katika masuala ya kiendeleo. Wadhani kwamba swala la kuhesabu watu basi lina kosa gani ama lina hatia gani?
Haya, wacha nikufafanulie mahali kosa hili linaingia. Kile Mungu aliangalia ni kwamba watu hawa nimekuwa nikiwapa ushindi siku zote za maisha yao, nimekuwa nikikaa katikati yao. Daudi huyu nilimtia mafuta akiwa kitu bure, nimemuinua mpaka ngazi hii, nimemuonyesha njia zangu, nimemuonyesha utukufu wangu, nimempa mali na watu. Kwa hivyo siku zote Daudi alifaa kumtambua Mungu kama nguzo na kimbilio ya Israeli, ili kwamba katika kila vita Daudi lazima angetambua ni Mungu hutupatia ushindi kwa vita. Lakini yeye aliangalia ni wenye nguvu wangapi tuko na wao, ni wenye kubeba uta, wenye kufanya nini, kana kwamba vitu hivyo vimekwepo, lakini uweza na utukufu wa nchi hiyo hutoka kwa Mungu. Sasa kuna mataifa ya dunia ambayo nguvu zao ni Mungu, na kuna mataifa ya dunia ambayo nguvu zao ni silaha. Kama vile maandiko yanasema, wengine hutegemea nini? Chariots. Wengine farasi na wapanda farasi. Lakini sisi tunasema nini? Tegemeo letu ni Mungu.
Tutalitaja jina la Bwana. Ehe.
Sasa
Na silaha hizi tumeziona zikitengenezwa kila uchao, silaha kali, silaha nyingi za kujihami pengine.
hebu fikiria, maandiko yanasema hekima ya mwanadamu ni upuzi mbele ya Mungu. Silaha hizi zinatengenezewa nani? Kama vile tukisema sasa the G8, mataifa makubwa duniani yenye uweza duniani na wana silaha za namna hiyo, zinatengenezewa nani? Kuharibu nani? Kuua nani? Kumtiisha nani? Mungu alisema akamwambia Adamu, zaeni muijaze nchi na muitiishe. Hakutuambia tutiishane sisi moja na mwingine. Mungu ameweka ranks katika ufalme wake ili tufuate that order. Lakini si mwanamume kumnyenyekeza mwanamke, mwanamke kumnyenyekeza mwanamume, ili tuwe watumwa ama bagazi wa watu wengine. Hapana, Mungu anataka tuwe huru katika ibada yake.
Kumaanisha kwamba kuna mambo ambayo tunayafanya huenda tunaona kwamba ni sawa, wakati mwingine hauoni kama kuna makosa, lakini mbele zake Mwenyezi Mungu basi ni makosa na inamfanya Mungu kughadhabika.
In fact, tusiite kosa. Kwa Mungu ni dhambi. Because mambo yote watu wanayoyafanya duniani bila kumtumainia ama kumtegemea Mungu ni dhambi. Chochote mwanadamu anachofanya bila imani, maandiko yanasema ni dhambi. Na ikiwa unafanya chochote bila imani, unategemea kitu hicho kuwa Mungu kwako. Hebu tuseme masomo ni miungu kwa watu wengine. Tuseme usayansi ama science ni miungu kwa watu wengine.
Kwa njia gani?
Hebu tuseme hivi, umefumbua ugonjwa, umefumbua dawa ya corona. Hasa unakuwa Mungu kwa wanadamu wote, wakuheshimu, wakutukuze wewe.
Kwa sababu umepata suluhu.
Na ni Mungu amekudokezea, ni Mungu yani amekupa not even a drop. Si tone, hata si tone, amekupa tu nafasi hiyo, wacha nikuheshimishe mtu huyu kwa mambo haya. Kisha unataka kuwafanya watu waabudu jambo hilo na limetoa kwa Mungu. Hata we mwenyewe unamkosea Mungu heshima. Ndio unasikia watu wanasema hakuna Mungu. Kwa sababu ya nini? Kuna vitu wameviweka wanavitegemea.
Na wameona kwamba hivyo ndo vinawafaa.
Exactly.
Na mtazamaji, ni mazungumzo ambayo siku ya leo kwenye studio niko na mtumishi wa Bwana Mwinjilisti Muhia, na tunaangalia swala hili ama hali ambayo tunaipitia kwa sasa. Mambo mengi yamesemwa, chimbuko, kumekuwa na mazungumzo hapa na pale, ama watu wamezungumza hapa na pale, suluhu laendelea kutafutwa, wataalamu wameendelea kujaribu kutegua kitendawili hiki kupata dawa na tiba ya virusi hivi vya ugonjwa wa korona, lakini bado mpaka sasa inaelezwa kwamba bado hakujapatikana tiba kamili iseme kwamba hii sasa ndo inaweza kutibu virusi hivi vya ugonjwa wa korona, lakini tahadhari tumeambiwa tuzichukue ili kwamba tuzuie maambukizi zaidi. Tukirejea baada ya mapumziko mafupi, tunazidi kujadilia swala hili, tuone kwamba je, haya yameanza katika miaka yetu tunayoishi ama ilifanyika toka wakati ule zamani? Na kama wakati ule Mungu akitaka kuangamiza Sodoma na Gomora, alienda kule akaongea na Ibrahim akamuuliza, ukipata wenye haki 20, ukipata wenye haki 50, kutaenda namna gani? Tujue kwamba je, inafika kipimo gani Mungu anaamua kuachilia ghadhabu yake. Usiende mbali, ni baada ya mapumziko mafupi.